Msikilizaji, leo hii nataka nizungumze na baadhi ya vijana, wazee, wazazi pamoja na kila mtu ambaye ana uwezo wa kusikiza sauti hii. Kitu ambacho nimekigundua pale katika mitaa pamoja na kote kule nchini ni kwamba wakati ambapo upo na ubora, yani upo na uwezo pale wa kusaidia mtu, jaribu kadri ya uwezo wako ufanye vivyo hivyo. Try your best to make sure that kama uko na uwezo wa kusaidia mtu, tafadhali jaribu ufanye vivyo hivyo. This makes me remember a certain case ambapo kuna jamaa mmoja alikuwa anasemekana kwamba asaidii familia pamoja na jamaa pale mitaani. Nilikuja na kufuatilia na kugundua kwamba unajua kuna kisa kilichotokea ambapo jamaa ako na gari ndogo aina ya Probox. Kisha kulikuwa na jamaa fulani ambaye anamuita anti. Anti wake mwenyewe alikuwa mgonjwa. Saa 6 usiku akapigiwa simu, njoo ukampeleke anti yako hospitalini, si uko na gari, njoo. Kitu kilichonishangaza ni kwamba jamaa hakuja. Unajua kama we ni mtu wa nje tu utasema oh, mara mbona jamaa kachelewa, mara nini. Alisema pale mara oh, gari yake sijui haina mafuta, sijui nini. Ndugu yangu, dadangu, umeketi chini na kujiuliza kwamba ni kipi ambacho kingekuwa kimetokea ama ni kipi kilichokuwa kimetokea awali ndicho kufika kiwango ambapo jamaa huenda alikataa, jamaa huenda kushughulika. Ilikuwa jinsi hivi, huyu jamaa wakati ambapo alikuwa anapambana kutafuta hali, maneno yalizungumzwa, yani pale kulikuwepo na kitu pale ambacho tunaweza kukiita usaliti, yani kila mtu alikuwa anasema maneno yake. My brothers and my sisters, wakati ambapo I'm struggling to buy this microphone na nikakuomba usaidizi, ukakataa kunipa usaidizi. Kesho nimekipata hiki mic, unataka kukitumia. Unajua, it's either I decide whether to help you or I resist. Juu hakuna kitu ambacho utakifanya, maana ulikataa. Ndio maana nakwambia you never know what is for tomorrow. Huwezi kukijua kitu ambacho kinakuja kesho, sawa? So what to do? Najaribu kumaanisha iwapo una uwezo wa kusaidia mtu siku ya leo, let me tell you guys, never assume that person. Make sure umefanya your part to leave God for the next thing. Hope umesikia. Ndani ya Rogy TV, Rogy Radio, mafunzo darasani. Langu jina Kaka Otieno Rogers.